Na madaktari katika hospitali ya Kiambu Level 5 wamepuzilia mbali madai ya utepetevu yaliyotolewa na wagonjwa, wakisema hospitali hiyo imezongwa na idadi kubwa ya wagonjwa na ipo haja ya kuweka mikakati madhubuti kuhakikisha wagonjwa wanahudumiwa ipasavyo. Wakati wa ziara ya ghafla kwenye hospitali hiyo, Gavana Kimani Wamatangi aliwahimiza matabibu hospitalini humo kufanya kazi kwa kujitolea ili kufanikisha huduma za matibabu.
Gavana Wamatangi aliyekuwa mwenye ghadhabu alikutana na jamaa za wagonjwa wanaohitaji matibabu ya dharura kwenye hospitali ya Kiambu Level 5 ambapo walielezea masaibu yao kuhusu jinsi wanavyodhalilishwa na wauguzi.
Tangu akuja hapa hakuna madawa amepata. Kazi ni kununua tu madawa, kila kitu ni kununua. Yeye ndiye alijileta na miguu yake. Saa hii amelazwa kwa ICU. Saa hizi amelala, hajiwezi, hawezi simama.
Madai hayo yakiri baada ya wakazi wa eneo hilo kuchapisha mitandaoni picha za wagonjwa waliolala kwenye benchi pamoja na taarifa kuhusu vifo vya mama watano waliokuwa wakijifungua ambao inadaiwa walipuuzwa. Hata hivyo, mkuu wa kitengo cha kuwahudumia kina mama wajawazito alipuzilia mbali madai kuhusu vifo hivyo, akiongeza kuwa kitengo chake kimezidiwa na idadi kubwa ya kina mama 100 wanaojifungua kila siku, ingawa wanafanya kila juhudi kuhakikisha usalama kwa kina mama hao na watoto.
Delays are not deliberate. These delays are because of staffing.
Whenever a mother comes in labor, we stop everything else and we give them an opportunity to do the CSs. We consider those as two patients, the mother and the child, unborn child, and we give the priority to them.
If you find that there is an incident of interest or curiosity that is likely to be manipulated, it would be important to step up fast yourselves and get to do the explainer before it becomes a matter of public consumption.
Jacqueline Macharia, Darubini.